Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Vipi lakini umefika kwenye kituo cha matibabu ili kuangalia afya yake kwa ufasaha zaidi?
Ndiyo daktari.
Kimsingi nimejaribu kumfanyia vipimo tena mgonjwa wako kwa mara nyingine, lakini sijaweza kugundua ugonjwa yoyote ule ambaye yeye yuko nao.
Daktari, nakuomba ujaribu kwa mara nyingine tena, maana hii hali sio ya kawaida kabisa, na mara kwa mara huwa analalamika sana na anapata maumivu makali.
Kulalamika inategemeana pia, huenda akawa anapata maumivu makali kwenye mwili wake, na kiprofession ni kwamba labda nikusaidia tu, kuna ugonjwa ambao tuko nao ama maumivu ambayo tuko nayo ambayo hii huwa tunaita internal pain and external pain. Internal pain tunazungumzia maumivu yale ya ndani kwa ndani. Kwa mfano, unaweza ukaona mtu alipata ajali, si? Mtu alipata ajali, kapata ajali kubwa, lakini hajaumia popote pale. Kwa macho ya kawaida unavyotazama, unaweza ukaona kama hajaumia, lakini kwa ndani anaweza kawa ameumia tena pakubwa, na hii effect yake huwa inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu inaweza kawa labda damu zinavuja au ubongo umevilia. That is a internal pain. Lakini external pain unazungumzia maumivu yale ya nje. Kwa mfano kwenye hiyo hiyo ajali unaweza kukuta mtu amepata ajali lakini ameumia, amepasuka, labda ana jeraha sehemu fulani na damu zinatoka. Haya ni maumivu sasa ya nje. Kwa hiyo kwa misingi hiyo mtu unaweza ukiona tunaweza kusema mtu anaumia. Mtu anaumia. Labda ndugu Dipala, nikushauri tu kitu kizuri ambacho kinaweza kukusaidia. Mimi hapa hata kama nitasema nimpime tena kwa mara nyingine, nina imani sitaweza kugundua chochote kile. Kwa hiyo ushauri wangu, hebu jaribu kutembelea upande wa pili wa kiimani, huenda unaweza kukusaidia au ukapata fununu ya tatizo la ugonjwa wako.
Ndo alinishauri hivyo. Wameleta madharau watoto wadogo, afu kisa nini tumewapa utawala kidogo tu wanaanza kuzingua, sema mimi nitaonyesha. Wao sio wanachukulia kinyonge, lakini sio baridi, si unajua?
Shikamoo brother.
Marahaba, vipi mdogo janja?
Kama kaa vipi hapo?
Naona ile umetoka ground au sio?
Nimetoka kupasha pasha kidogo hapo.
Nipe maelekezo.
Mimi hapa brother nina ombi langu moja tu. Nataka yani unitimizie viatu na jezi ili mradi niende nikacheze uwanja mkubwa, kwa sababu pale watoto watoto naona kama nawaonea hapo.
Da, baridi mdogo janja yangu, lakini kama unavyojua blaza yako Maduxco kang'ani, lakini wewe usiwaze wala nini, kutokana na hapo nyewe na kipengele changu pale gereji pale. Ina maana kama bosi akinistandia fresh mazingira leo leo tu, kama vipi mimi nakufosia mazingira mdogo wangu, unaingia ground kwenda kuwaonyesha pale, kuletea msodo tena 6, si unajua meno chuma.
Nakubali sana brother.
Mjuba akiingia tu akijikanyaga unampiga kweli meno.
Yeah, ndio inavyotakiwa.
Vipi lakini kuhusu mazingira?
Da, mazingira bado sijapata.
Au vipi? Sina mazingira mdogo wangu, sema nini kibampani, stendia hata uwapo mbuku tatu kafanya mazingira yako mdogo wangu.
Asante baba.
Kwa heshima hapo. Kwa mimi sitoingia wala ni moja kwa moja nikitoka hapo naingia zangu juu, kurudi jioni kama unavyojuaga.
Poa brother, mimi si nika enjoy football.
Basi haina noma. Nilio namba chafu, najua wameuwasha moto, sema watakubali.
Wanajikuta ile ile 45.
Wao wamekanyaga na mimi nitawaonyesha. Sasa wao wanachukulia poa, lakini sio baridi sana.
Ile njaa umeshakuja. Unaenda ndani kote. Mtoto karudi tumbo inamuuma, njaa imemkamata, cha kukila hakuna. Ujeuri wote. Sasa subiri. Na nilivyokuwa siwapendi. Kile kichakula kile tumbo kikabe, yani hata sipate habari. Yani kimuume aumwe, nataka aume mpaka spidi afikie kuzirai kabisa. Yani mpaka wapagawe.
Shikamoo.
Shikamoo. Umerudi tena njaa inakung'ong'wela tena. Hivi ulivyotegemea asubuhi umepata hela ya shule kwa shida. Saa hizi jioni urudi utakuta chakula. Ndio maana mimi nakwambia usisome. Kusoma utasoma wewe. Si bora hata ukae tu hapa mtaani ufanye kazi upate hela ya kula. Unarudi sasa hivi tumbo inakuuma, njaa imekung'onya mpaka basi mtoto wa kiume. Na umwambie kakako afanye kazi ya maana, kazi anazurura tu, hata hajulikani anaingiza nini humu ndani. Wenzia hao wanatoka maisha kila siku pale pale midevu tutafikiria Osama. Muangalie hivi. Yaani mnaniuzi nyie. Ah, shika chakula hiki ule. Nilijua tu kama njaa. Asante. Takufa. Muangalie hivi. Unakula bila kunawa? Uvumilivu umekushinda mtoto wa kiume. Jishikilie.
Kwa haraka haraka kijana hapa anaonekana ametupiwa ugonjwa wa majini, kwa maana ni ugonjwa wa kishirikina unaambatanishwa na wachawi, lakini bila shaka atakuwa amefika sehemu husika, na mimi nitamshughulikia, nitamwacha hapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi aweze kuwa salama zaidi.
Sawa ustazi. Nitashukuru sana kwa hiyo.
Asante, karibu.
Basi acha mimi.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an.
Sinaona mambo. Yaani hizi nyumba ziko safi kabisa. Hiyo nasema kwa wazungu 2 in 1 yani. 2 in 1. Huko moja, huko moja, 2 in 1.
Mheshimiwa, kimsingi ni kwamba nimeweza kuangalia nyumba. Mheshimiwa, wala pasipo kupepesa macho, kweli nyumba nimeweza kuiona, lakini kulingana na makubaliano ya awali na ile picha ambayo ulinitumia iko tofauti kabisa. Hivyo kwa misingi hiyo nyumba hii hapana kwa kweli.
Tofauti vipi? Mbona za kuta nyeusi tena? Kwani hivyo kutumia kwenye picha kuiona?
Sawa, kwenye picha ulinitumia hiyo hiyo, sikatai, lakini kwenye picha na nilivyokuja kuona physical ni tofauti kabisa. Kwa mfano unaweza ukaangalia pale kwenye madirisha yale, zile joint tofauti kabisa. Ukiangalia kwenye paving pia ni tofauti, kwenye milango tofauti.
Niko tu taratibu. Kwenye picha nikutumia hiyo nyumba ya udongo au ya tofali?
Kwenye picha umenitumia nyumba ya tofali, sikatai, lakini ni tofauti kwa muonekano wa macho live, tofauti na kwenye simu.
Tusianze kutaniana, sawa eh? Wakati tunafanya biashara hiyo mwanamke hakuwepo.
Mume wangu, yani pointi ya mwisho mimi nyumba sijaipenda, siwezi kuichukua.
Sawa, nakuelewa vizuri sana mke wangu. Iko hivi, hii ni biashara kama biashara nyingine tu, na biashara ni makubaliano. Kama tunakubaliana kufanya biashara, basi tulizie. Kama tujalizia, basi tuache biashara. Lakini kwa misingi hiyo, hata mimi mwenyewe binafsi kama siwezi kukubali, hata mke wangu hawezi kukubali.
Ngoja nikwambie. Unajua mimi nimeacha wako, kuna watu wananidai, wanategemea nipate hela niwapelekee, sawa? Sasa waweza kuletea mambo ya nani? Mimi nakwambia kabisa ndugu yangu, wewe mdogo wangu.
Hilo unalijua wewe. Swala la udogo aliingiana na mambo ya fedha mzee. Tupatane biashara, mimi nirizike wewe urizike. Sio biashara namna hiyo.
Shida yako unaendeshwa na mwanamke.
Mimi.
Eh.
It's okay. Mimi sio wa kwanza kuendeshwa na mwanamke, hilo utakuwa kulijua. Wanaume wote unaowaona duniani hapa wanaendeshwa na wake zao, na ndio maana kwenye maendeleo kuna mwanamke. Kwa kama unanikataa, wewe mwenyewe unaendeshwa na mke wako.
Yaani dada wewe. Sasa kuja nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba unachukua uchukue?
Baba,
Siwezi kukupa pesa kama hakuna makubaliano ya maridhio katika biashara. Nakupaje pesa kizembe hivi?
Kwa biashara ipo haipo?
Siwezi kununua mbuzi kwenye gunia mzee. Ninanunua vipi? Eh?
Nendeni.
Hamna shida mzee. Pole kwa changamoto.
Sawa, mimi sina akili. Lakini wewe brother unaendeshwa na mwanamke. Na nyumba nyingi zinaharibika kwa kuendeshwa na watu na wanawake. Na nakwambia mimi bwana, wewe sio tajiri bwana, wewe tajiri wewe. Wewe tajiri wapi wewe? Mimi sijakuonaga mtu mweusi tajiri toka siku nimezaliwa wewe. Mtu mweusi toka lini akawa tajiri? Matajiri wote weupe. Niambie tajiri gani umemwona mweusi? Lakini mwanzo maskini azai. Deni haya.
Kiongozi, kiongozi. Vipi sasa kuhusu nani malipo yangu?
Wewe maliza kazi bwana. Kazi gani? Kule majani kibao yapo hapo.
Wewe kabisa nishamaliza kabisa, nishapatanisha.
Afu usinisumbue unajua, usinisumbue. Unajua kitambua changu kishaingia mchanga eh? Oho. Maliza kazi nikulipe pesa yako. Mimi mwenyewe hapo naona mambo yamekuwa magumu. Fanya kazi, acha maneno.
Kiongozi, kiongozi. Lakini ukumbuka hayo sio makubaliano yetu hayo.
Kama unaona imeshindikana huyo mtu kununua, anazingua, tafuta mtu mwingine. Hiyo sehemu marketable.
Ori, ori, ori.
Subiri kwanza, subiri. Unajua mimi nakuheshimu sana mzee. Kule kwenye mikopo nimeshakushinda na meneja wako. Kwa hiyo umebidi ungane na bwana mje kumtukana sio?
Hata siwezi kutukana wewe ndugu yangu bwana. Sahau yale yaliyopita ndugu yangu. Tumekuja kwa wema tu hapa. Nakuomba sana nisikilize ndugu yangu.
Baba Dani. Ah, ikichwa kumbe. Dani!
Mara jambo baba.
Letee viti. Viwili.
Kwa ufupi sana na kichwa changu, yani kichwa changu kisha, yani ubongo hapo ulipo unacheza.
Na mwanangu, kutokana na swala lile tulilozungumza mara ya kwanza kabisa kuhusu binti yako. Mbona unasikitika?
Hana hela huyu. Hela hana.
Kiasi chochote unachokihitaji tutatoa, fedha ipo.
Hela hana. Huyu kauka nikuvaa chafuka nikufue. Huyu hela hana huyu.
Wewe unajuaje kama huyu
Hana pesa huyu ya kumwoa binti yangu? Shida sio nini, mimi nahitaji hela, huyu pesa hana.
Kiasi chochote unachokihitaji tutatoa, fedha ipo.
Ndugu yangu we, huyu mwenye kofia kama banda la chips au mkwe wangu mimi. Hii kwa sababu ni swala umeleta wewe, na swala hili alitamshirikisha mjomba, shangazi wala dada. Wewe niletee pesa.
Na ile fedha ya mikopo yote kijana wangu kashakulipia.
Bwana wewe acha uongo bwana wewe. Mbona message za mikopo zinakuja?
Ndio nimekwambia sasa, ile pesa ya mikopo kijana wangu kashakulipia yote.
Huyu tuombe Mungu tu. Nendeni, tawapeni jibu. Lakini naomba nikwambie hapa pesa hakuna. Hapa pesa. Hapa unachimba kisima kitoi maji hapa.
Fedha ipo.
Nendeni, ngoja nikae na jemedali wangu.
Asante bwana. Nashukuru.
Nashukuru sana mzee wangu.
Ah, toa mkono wa mikosi hiyo bwana. Mwingine nuksi tu, ukimpa mtu mkono hata upate siku nzima. Nendeni bwana.
Ina maana wewe mama, kumbe umezamilia, si ndio?
Samahani, sikudhamiria.
Sasa leo ndo mwanzo na mwisho wako, yaani umeyakanyaga. Nilikuwa nakutafuta kitambo sana. Sasa leo nakukatakata mapanga na kuua na nakuzika.